Again to this channel. My name is Lydia Achola and this is my story, my journey. Kindly remember to subscribe, share, like and leave your comment down below, and God will bless you. Thank you. Praise the Lord, everyone. Once again, I want to welcome you back to our channel. And today we want to listen to the story of one of our viewer of our guest visitors. And our mom here, she will not be able to talk by herself, but through the daughter, tutapata story yake. She has a story. Najua kwamba yeyote anayesikiza siku ya leo, you will be inspired and you will be encouraged, and God will bless you so much. My name is Lydia Achola, and this is my story, my journey. Welcome. Karibuni sana. Sister, na kukaribisha tena, na ningependa tu kwa ufupi utupe tu historia fupi ya mama na journey ama safari yake ambayo amepitia na mahali ambapo Mungu amemfikisha mahali hapa sasa hivi.
Habari zenu wasikilizaji, mimi naitwa Jane, naye huyu ni mama yangu anaitwa Priscilla Jane. Ni mama ambaye nampenda, mama ambaye ameenda safari ambayo ilikuwa mrefu sana, safari ambayo ilikuwa ni mapito ya magonjwa, lakini kwa maana Mungu naye ni Mungu ambaye anatuahidi mambo mazuri, amemfukisha na siku ya leo niko na ushuhuda nikiwa mbele zenu kushuhudia yale Mungu awezaye. Ni safari ambao ilikuwa sisi kama watoto wake ilikuwa imetushida, tuanze wapi tumalizie wapi, lakini kwa neema yake Mungu, Mungu akawa amenichagua katika ile familia. Katika hali ya kumtumainia huyu Mungu, nilipata nafasi ya kuelekezwa na mama yangu ambaye amenilea katika hali ya kiroho, kumtumainia zaidi ya yale ambao ninatazama na macho yangu. Magonjwa ama ugonjwa ambao mama yangu alikuwa anapitia, madaktari wenyewe walifika mwisho na wakashindwa wafanye nini. Ikafika mahali akaadmitiwa pale Kenyatta private wing, pesa zikakulika pale one point, lakini kwa hayo yote na kwa juhudi zote na kwa elimu yote ya madaktari walifika mwisho na wakatuambia tuchukue mama yetu tumregeze nyumbani. Tukashindwa tufanye nini. Kutoka pale tuliendelea kumwamini Mungu na tukajua ya kwamba huyu Mungu ambaye hajawahi tuaibisha atatutengenezea njia. Katika hali ya pesa kuendelea kujihesabu, walituadvise wamteremshe chini, na kumteremsha haikuwa jambo tu, ilikuwa ni jambo ya kung'ang'ana, kwa maana hata kitanda yenyewe hakukuwa mahali pale. Ile rumu ambaye alienda akawekwa ni rumu ambao ni ya watu ambao walikuwa ni wa kifua kikuu, na kupitia kwa umri ambao mama yangu ako nayo, ako na miaka 80, na katika zile changamoto zilikuwa katika ile room, tuliadvaisiwa na madaktari wengine tuweze kumchukua na tumpeleke wapi? Nyumbani. Tukashindwa sasa, mama ambaye hawezi kula na mdomo, mama ambaye hawezi tembea, twamchukua nyumbani tufanye nini? Ndio tukapatiwa yani wisdom ya awekwe peg tube ambao alitobolewa hapa chini ya matiti ili tupatiwe ruhusa tuende naye nyumbani. Katika
Nikikukata kidogo, niulize mama amekuwa mgonjwa for how long before sasa wa decide kumwekea that tube? Alikuwa ameugua for how long?
Hiyo 2019 yote akalazwa mahali pale miezi 3, mwezi wa 4 ndio sasa hiyo pipe tulikata kauli ya awekwe die, kwa maana tumeambiwa tuende naye nyumbani, tukaadvaisiwa tumweke hiyo ndio tuwe tunamsaidia katika hali tumuone at least apate nguvu na tujue vile Mungu anaweza fanya baadaye.
So hiyo muda wote ambao amekuwa hospitali, madaktari wakimtibu au wakiangalia magonjwa, kuna hata mmoja tu aliye specify akawaambia ya kwamba mama ni mgonjwa ugonjwa fulani?
Kulingana na wao na zile picha walipiga, hawakuwa na matumaini ya mama kuishi tena, kwa maana zile picha waliongea hakuna ugonjwa ilipatikana, lakini spinal cord yake ilionekana iko affected. That means hata hii kulala alikuwa amelala kifudifudi, hageamka tena kulingana na hekima yao, na diposa wakatuadvise tumchukue tumpeleke wapi? Nyumbani. Diposa sasa hiyo idea ya kumweka pipe ikakuja.
So mama mkamtoa hospitalini when was that ambao mlimtoa hospitalini na mkamrejesha nyumbani?
2019 mwezi wa 11.
Okay, so akakaa nyumbani for how long?
Amekaa Nyumbani for that from 2019 up to now hajawahi lazwa mahali pengine.
No, so akiwa tu na hiyo pipe bado mtu
Akiwa tu tulikuwa tunajaribu kumpea chakula, tuna bread alafu tunaweka na pipe hapo ya ikiwa maji maji tu.
na by then alikuwa anatembea, ana respond kwa
Saa hizo Mungu wakati sasa hii amewekwa pipe na tukampatia hizo bread, yani chakula za kubrediwa, alipata kumbe hii kutosimama yake ama kutembea ni ile alikuwa mdhaifu, hakuna kitu alikuwa anakula ama kilikuwa kinafika kwa tumbo. Kwa hivyo wakati tu aliwekwa wiki moja kumaliza Kenyatta, tukienda tuna change madada zangu, tunaenda tunampatia hizo machakula, alipata nguvu. Siku yenye alitembea hata tulistaajabu, kwa maana tulimchukua tu kwa kitanda kufikishwa kwa ile dirisha ingine, tukamwachilia aka step one step. Kutoka hiyo mam aliendelea kupata nguvu. Yeah.
So sasa akakuja nyumbani amekaa na hiyo pipe na mkiendelea, so mlikuwa mmekuwa referred aenda atolewe when?
According to the clinic yenye tulipatiwa, tulimpeleka miezi kama 6, tukiambiwa tu wanaendelea wakikagua vile kama anaendelea vizuri, yani walikuwa bado wanafanya ukaguzi yao, lakini mwezi wa 5 ika happen ati atatolewa hiyo tube. Sasa kuenda ile siku alikuwa anaenda kutolewa, kukajitokeza kitu ingine. Alikuwa sio mimi nilikuwa nimempeleka, ni dada yangu mwingine ako nyuma yangu. Ikawa yeye ako na zake ama kuna yale mambo ama mapito amepitia katika safari yake. Akaambiwa hii kadi ya HNIF haitafanya kazi, enda ulipe 6000 ndio mam aende atolewe hii kitu. Yeye akapiga simu akatuambia, nikamwambia nimewacha nitume, akasema usitume, wacha hawa nimewatusi ndio waniambie ni watu wa gani wanasaidiangwa kama sasa hii kadi ambayo tumelipia hiyo pesa yote haitafanya kazi. Sasa kutokana na hiyo kujibu vibaya madaktari, madaktari walikasirika na ikawa mama yangu hatatolewa pipe. Ikawa sasa ni tuanze process ingine, ikasemekana sasa hatatibiwa. Ni wakati ulikuwa wa corona, watu walikuwa wengi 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 sana, na ikasemekana sasa processing ya corona ndio sasa atachukuliwa, na mradi hii pipe isaanza kutoa mpaka uzaa, bado mama ako na uchungu chungu mzima. Sasa kuletwa nyumbani tukashindwa sasa tufanye nini? Kupelekwa that testing, walisema mama yangu ako positive. Sasa kutoka hapo si ndio sasa tulisema COVID.
Positive ya COVID positive, okay.
Yeah. Kutoka hapo sasa ndio tukashindwa tufanye nini, kwa maana tulikuwa tumeambiwa akae tena wiki 2, tuende tena na ngiri 5 afanyiwe bado hiyo testing, kwa maana hatatolewa hiyo kitu kama hajatibiwa that nini, aanze medication. Lakini kupigia mama yangu simu hapa, ambaye ni mama yangu amenisaidia sana katika hali ya kukua na kumwaminia Mungu, akaniambia tuchekelee tu shetani, kwa maana Mungu aliongea tu from the beginning. Mama aliniambia mama yangu hakuna ugonjwa yoyote ako nayo, ni shetani tu anataka kuchezea imani zetu, lakini mwishowe tutabaki kuwa washindi. Aliniadvise nichukue huyu mama yangu niende na yeye kwangu Kamulu, alafu kutoka hapo tuendelee kumtumainia Mungu.
So since sasa aambiwe hospitalini hatatibiwa na ukarudi na yeye, ilichukua muda gani tena ndio uweze kumrejesha hospitali akatolewe?
Sasa hiyo ilikuwa mwezi wa 5. Sasa mwezi wa 6 wote uliisha, mama yangu akiwa na yale, lakini kwa upande mwingine na mwingine bado narudi hiyo Kenyatta, najua naelekezwa kwa madaktari wengine wa theater, wanani advise nitoe pesa nilipie kadi ya HNIF miaka 3 ndiye wanipatie private hospital, kwa maana Kenyatta huyu hatatolewa kama hatujaenda that processing ya kutolewa, yani ya kutibiwa corona. Sasa tukakuja tukatafuta pesa tukalipa tena miaka ingine 3 ya hiyo kadi. Kulipa tulilipa almost 25K. After kulipa that, hao madaktari natuma message, kwa maana sikuwa nalala. Huyu mama alikuwa na uchungu mzima.
So kidogo tu nikukat. Mnalipa NHIF for 3 years.
Yeah.
Kwani ilikuwa defaulted for how long? Mlikuwa hamjailipia for how long?
Ilikuwa sawa, lakini kwa maana wanasema hata tibiwa Kenyatta na private za nje zitakuwa na shida, tulilipie miaka 3 na tukafanya hivyo, lakini hiyo hatukufaulu.
Sawa.
Kwa hiyo bado ilifika mahali mpaka simu wakazima. Na mama mimi silali, na mama yangu Stella ako nje. Sasa Ilibidi tu zile pesa zote na kutafuta marafiki, tukatafuta tena tukalipia nini hiyo kadi, lakini mwishowe haikufanya kazi. Mi baadaye mwezi wa 7 ndiye rafiki yangu after kuomba na kuelekezwa na mama vile nitaomba, nikapigiwa simu kutoka Makueni, nikauliziwa hali ya mama yangu. Huyo dada hata hakuwa anajua mama yangu anakuanga na nini. Nikamwambia mahali tumefika na vile mama yangu aliwekwa pipe na ikafika story ya Kenyatta imefika mwisho. Na sasa
So yule ambaye ulimpigia from Makueni ni mtu mlikuwa mnajuana or just a friend?
yeye ndiye alinipigia anijulie tu hali, akaniuliza na mama yako anaendeleaje? Mimi nikampatia sasa story ya mama yangu, akaniambia dada yangu, kulikuwa Friday, tuamini Mungu kutoka leo, lakini ikifika Monday Mungu wetu ataendelea kufanya nini?
Yeah.
Kufungua mlango. Mimi nikaamini tu na nikamwelezea. Sunday asubuhi akaniamsha, akanielekeza kwa daktari mwingine ambaye ako na hapa Maria Hospital. Mimi nikakuja tu church nikiwa tu na that hope, lakini ule alikuwa amenielekeza asubuhi nikiwa kwa madhabahu, vile tulimaliza ibada na kutoa testimony na kuambia washirika waendelee kunishikilia na mama yangu nimemwacha katika hali fulani. Mimi nilipigiwa simu nikiwa kwa madhabahu, nikaambiwa dada yangu, kuna daktari nimetuma kutoka Nairobi Hospital, ni kijana tu mdogo ambaye ni neurosurgery, enda na mama yako umuelezee nini hiyo story ya mama yako. Mimi nikashindwa, mama yangu nilimwacha Kamulu, nifanye nini? Mimi nilikoboa taxi nikaendea mama yangu, tulikuwa tunafika pale saa 1. Kwenda nikifikiria ni Maria Hospital, kumbe ni kwa chemist, kanyumba kadogo tu. Nikakuta kijana ambaye alikuwa na slippers na mama mwingine tu mwenye sasa na kuaga ni daktari wa hiyo chemist. Mimi nikashindwa sasa tena huku ni wapi nimeletwa, na ile shida mama yangu ako nayo, kulingana na madaktari wametuonyesha hii ni kitu kubwa ambao kama hatuna 200,000 hatafanya nini, hatatolewa. Sasa mimi kijana wakaanza introduction, wakaniambia mi naitwa fulani wa fulani, nafanya kazi Nairobi Hospital na Kenyatta, huwa na operate vichwa na heart. Sasa mama yako ako na shida gani? Sasa si ndio mama akaambiwa alale kwa kitanda. Ndio sasa daktari akakuja. Aliniambia, dada yangu, Mungu asasikia maombi yako. Mimi hakuna mambo ya bei tunaongelelea mahali hapa. Mama mnaishi na yeye, anaishi wapi? Anaishi Kamulu. Kuna mahali hapa Kayole anaweza lala, nitume huyu nurse na dawa amdunge Tuesday asubuhi saa 3 nitakuwa nimemaliza hiyo kazi. Na kulingana na wewe ndio utaniambia unataka kunipatia nini, kwa maana mimi nataka huyu mama afukulize njia zangu. Nataka kuenda kuongeza masomo nje na kuna njia ambayo imefungana. Mimi natoa ni kama natolea Mungu dhabihu nikisaidia huyu mama, kwa sababu haka ni kashida kadogo, lakini sisi madaktari tuko na uzoefu wa kuonyesha kitu kidogo ni kitu kikubwa ili tupate fedha. Lakini mimi sijaitwa, hii ni mwito, na niliitwa nikiwa mimi yatima. Huyu mama ndiye amenifunza, sio mama yangu. Mimi ni Mbaruya na huyu ni Mkamba. Alinichukua tu nikiwa na chokora tu, na nikakuja nikamwelezea shida yangu, ndiye amenisimamia na nikapata hiyo kipaji. Kwa hivyo mi nami nataka kutoa this as a sacrifice. Kutoka hapo ndio nilisaidika mimi.
So mama akatolewa.
Sasa hiyo Monday alilala Kayole. Monday yenyewe akakuja akadungwa hiyo shindano ya ku prepare that nini. Tuesday saa 3:30 alikuwa ametolewa pipe. Yeah.
So sasa wakati alitolewa, mkarudi na mama akapata nafuu ama uchungu ili?
Hapo hapo, hapana, hata hakuna uchungu. Mimi nilipatiwa tu dawa ya kumdress. Haikuenda wiki moja, kidonda ikaanza kurudi. Wiki ya pili mama ako sawa. Wiki ya tatu mama amekosa amani, hata hataki nimwache kwa nyumba, anataka tuandamane na yeye akuje ashuhudie huyu Mungu. Sasa kutoka hiyo time ni mwezi mmoja sasa imeisha, mama amekuwa akishiriki mahali hapa na kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu, huyu mama yale anaongea ni makubwa, ni makubwa ya kushuhudia vile Mungu awezaye kutenda.
Amen.
Akiongea tu na mama hamalizangi dakika 5 kwa ukuu wa Mungu anabubujikwa na machozi.
Amen.
Yeah.
So kitu ambacho nataka kimoja tu uangalie hii kamera uelezee watazamaji ambao wanakutazama kwa siku ya leo. Uambie yale ambao Mungu anaweza kutenda, maana ilifika mahali mkaona ya kwamba maybe fedha mlizohitaji ndio zingeweza kumponya mama, ama ukafika mahali ukasema imeisha, vile unasema madaktari waliwaambia ya kwamba mama hawezi akapona, maana mahali amefika ni kungojea tu.
Sasa. Lakini sasa wewe waambie tu jambo moja ya kwamba kupitia kwa hiyo hali yote ni kitu gani ambacho kinakutia moyo ama ni jambo gani ambalo liliona na ukaona ya kwamba utabaki ukisimama ukimtetea Mungu huyu.
Amen. Asante sana. Watazamaji, ile jambo niliyo nao ndani ya moyo wangu naweza kuwahimiza mbele zenu ni kumtumainia huyu Mungu kwa mambo yote. Hakuna jambo lililo gumu kwa Bwana, na ile kazi kubwa ametupea kama ambao wanaomwamini ni kuamini neno lake. Kwa maana mimi kama sio mama yangu kunielekeza na kufuata maagizo ya Bwana, ningekuwa nimezimia, kwa sababu hata kuenda hiyo hospitali sikuwa na nguvu. Saa zingine nilikuwa nategemea imani ya my spiritual mom, lakini kwa neema yake Mungu na yale nimesoma kupitia kwa hiyo safari ya mama yangu, ya kwamba kwa Mungu sisi ndio tunakuanga na shida ya kutoamini. Tukiamini tu hakuna kitu iliyo ngumu kwa Bwana. Kwa madaktari waweza kufika mwisho, kwa maana anayetumika ndani ya hao madaktari ni huyu Mungu, lakini kwa hekima zao na kwa tamaa za miili yao ama kwa tamaa za humu duniani waweza ongea mengi na wafike mwisho na yani ukose tumaini ukiwatumainia sana, lakini ukimtumainia huyu Mungu ambaye wewe mwenyewe ndio wafaa kujua uhusiano wako na yeye, ukimwambia chochote na umuinulie yote, yote yawezekana.
Amen.
Amen.
Na sasa nataka uambie tu mama aongee tu na ile lugha yeye anaweza. Aseme tu jambo moja, arudishie tu Mungu shukrani hapo.
Wĩre tu Ngai nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gathabarĩ gaka gũtwarĩte na warie na kĩrĩa wamĩrie na ndũkongerere ciugo nyingĩ.
Aria
Rora haha. Ũrĩa ũngĩra andũ.
Nĩmekũigua kana nĩ inyuĩ mũkũmera?
Nĩmekũigua.
Nĩmekũigua.
Niĩ no njuge nĩ wega nĩ ũndũ wa Ngai kwenda nyone andũ a wendi mwega, nĩ gũkorwo makiona atĩ mũndũ ena ruo nĩ rũru, makanjiguĩra tha na magagĩthondeka.
Amen.
Nĩguo ngũcokia ngatho na njuge tũkĩmenyana na mũtungati ũyũ nĩ tũikarĩte nake matukũ maingĩ, na akamenya maũndũ makwa na niĩ ngamenya make. Na Ngai witũ amũhe indo nyingĩ gũkĩra ũguo arĩ aingĩhie.
Amen.
Nĩ ũndũ nĩ anjĩkĩte gĩko kĩnene mũno na akangeria kũndũ kũnene mũno.
Amen.
Na Ngai nĩ mwega. Njuge Ngai amũige njũkage ngamuona.
Amen.
Na hunjagie atĩ ũrĩa ndetanĩte arĩ oho. Ngai witũ nĩ mwega nowe ingĩcokia ngatho.
Amen.
Na tũtiga ndehĩtie kwĩ Ngai rĩ, ndingĩrĩ ho.
Amen.
Amen.
Ngakorwo ngĩmenya Ngai ekuo.
Amen.
Na ndũngĩtua Ngai atendete.
Amen.
Amen.
Muoyo ũkoragwo wĩhithĩte wĩ kũndũ kũnene mũno.
Amen.
Ona waturwo ũkomĩrĩria. No rĩu hau no ndĩmũcokeirie ngatho tũkonana hĩndĩ ĩngĩ o ũguo tuonana. Mwaigua ndĩ oho na inyuĩ mũtigwo nĩ wega.
Thank you.
Amen.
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 Thank you, Monica. Thank you so much, my viewers. You have heard for yourself the story of our mom, the journey of our mom. I think most of us have been encouraged, and we know that with God all things are possible. Even when the doctors will always tell you that it is now over, put your trust in God. Believe in God. He is there for us, and He will make it come through. Thank you for tuning in our channel, and remember to subscribe, remember to like, and remember to share and leave your comments down below. And all this we are doing it for the glory and honor of God. God bless you indeed. Thank you.
Na mũthuri nake ndagakĩriganĩre rĩ, etagwo Francis Ndũng'ũ wa Gaci, ũrĩa wahikĩtie.
Amen. Francis Thank you.